Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ibadallah, tunaendeleza durus zetu za Ramadhan. Inshallah katika halqa hii tutaangazia adabu siyam, adabu ambazo mtu mwenye kufunga anafaa kufungamana nayo na kushikamana navyo. Ya kwanza kabisa ni as-suhur ama as-sahur, ni kula mtu kula daku, maarufu huku kwetu kwa lugha ya daku. Fa'an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu, radiyallahu azza wa jalla zimfikie, anasema Rasul alayhi salatu wasallam alisema, tasaharu fa inna fi sahuri au fa inna fi suhuri baraka, muweze kukula daku, hakika kule kukula daku kuna baraka ndani yake. Hii ni mafunzo ya Rasul alayhi salatu wasalam, anawafunza masahaba zake ridwanullahi alayhim ajma'in. Ibn al-Mundhir rahimahullahu ta'ala anasema al-ijma' ala anna at-tasahhura mandub, anasema maulama wameangazia kwamba kule kukula suhur ni mandub, ni sunna ya Rasul alayhi salatu wasalam, na iko ndani yake baraka nyingi zaidi ambayo kwamba imeelezwa katika hadithi ambayo kwamba tumetangulia kuisoma. Na hiyo baraka ambayo kwamba imeelezwa katika hiyo hadithi ni kuwa mtu atakuwa anafuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na kukhalifiana na wale ambao kwamba ni ahlul kitab. Ahlul kitab katika siyam zao walikuwa hawana suhur, walikuwa hawana suhur, lakini sisi kwenda khilaf na wao, bimaana kwenda tofauti na wao ni kukula suhur, na hivyo ndo Rasul alayhi salatu wasalam alikuwa anafanya. Kwa hiyo tasaharu fa inna fi sahuri baraka, watu waweze kukula daku, na kule kukula daku kuna baraka nyingi zaidi ndani yake. Na imekuja katika hadithi nyingine ambayo kwamba imepokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema kwamba Rasul alayhi salatu wasalam alisema, naam, katika kukula sahur ama suhur kuna baraka ndani yake, basi msiache hata kwa kukunywa tama la maji, hata kukunywa tama la maji msiache. Kwa sababu gani? Kwa sababu faida iko ndani yake kubwa. Faida yenyewe ni gani? Fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahirin, mutasaharin. Kwa sababu Allah azza wa jal humtaja vizuri yule ambaye kwamba anakula suhur, bimaana anakula daku. Allah azza wa jal humsifia mtu kama huyo mbele ya malaika. Na vile vile sala ya malaika kwetu sisi ni kutuombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tunaelezwa katika hadithi ya alayhi salatu wasalam kwamba Allah azza wa jal anakuwa na mwenye kusifia wale ambao kwamba wanakula suhur kwa sifa nzuri, na vile vile wale ambao kwamba wanakula sahur malaika huombea dua katika hali hiyo ambayo kwamba wanafanya sahur. Na sahur, naam, imeelezwa ni wakati wote wa usiku, lakini wakati bora zaidi ya kukula sahur ni wakati wa mwisho mwisho wa usiku, wakati wa mwisho mwisho wa usiku. Na imekuja naam katika athar kwamba amekuja katika athar kwamba Rasul alayhi salatu wasalam, imepokewa na Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qal tasaharna ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam thumma qama ila salah, tuliweza kula daku pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kisha baada muda mchache akawa ni mwenye kusimamisha sala. Bimaana watu wanafaa kukula sahur kama imekaribia zaidi wakati wa salatul fajri. Ndio imekuja masahaba wanasema kwamba ilikuwa kadri ya kusoma aya 50, kusoma kadri ya aya 50. Bimaana ukimaliza naam sahur unakaa kidogo tu, kisha unaanza sala yako, unasoma kama aya 50, kisha sala inafika, ndo kadri ya mtu kuacha suhur na sala. Kwa hiyo katika sehemu zetu za huku za Kenya, mfano upande za Nairobi, watu Wanaadhiniwa adhana ya kusimamisha kukula sahur ama suhur saa 11 na labda na dakika 30. Sasa mtu akisikia adhana ya saa 11 na dakika 15, bimaana bado wakati wa suhuri inaendelea, asiweze kukata sahuri yake, bali aendelee kula suhuri yake. Lakini ikifika adhana ya saa 11 na dakika 30, basi mtu kama huyo anafaa kujizuia kukula, kwa sababu tayari wakati amejulishwa imefika Juziwa kukula, na hiyo ndio wakati bora zaidi ya kukula sahur ama suhur, na Allah azza wa jalla hutia baraka katika maisha ya mwanadamu na humsifia, na vile vile malaika humwombea dua kwa kufanya hivyo, wala kwa tama ya maji. Watu wasipuuzilie sunna kama hii, na utapata wengi katika Waislamu wanapuuzilia kufanya sunna kama hiyo. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.